Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Tunatakiwa kuelewa kwamba Mungu anataka tufurahie maisha ambayo ametupatia, na tunatakiwa tupumzike. Na sio tu kuupumzisha mwili wako, bali ni lazima uwe na pumziko la ndani. Ni lazima uwe huna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya jambo fulani wakati wote, na usiwe siku zote unajaribu kufikiri jibu la tatizo fulani au kujaribu tu kurazini kila kitu usichoelewa. Huwezi kuelewa mambo na uendelee, kwa sababu Mungu anaelewa, anajua. Amen. Kwa hiyo jamani, hili swala la hatia kwa kweli lilikuwa gumu kwangu kweli kweli, na nilijifunza uwezo wa kukiri neno. Mungu anataka kutimiza mahitaji yako. Anataka wewe uwe na vingi na zaidi ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Sielewi kwa nini ile dini ya zamani iliyokufa na kavu inataka kila Mkristo awe maskini na mtu aliyefulia na mwenye huzuni na azurure kwa aibu na kuhisi huzuni. Yaani huo ni uovu. Hayo si mapenzi ya Mungu. Nitawajazeni kila mnachohitaji kwa kadri ya utajiri wangu katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa, kusindiliwa na kusukwasuka hata kumwagika. Leteni zaka kamili ghalani, kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiweko nafasi ya kutosha. Sasa kila mtu hana kiasi sawa, na sisemi kwamba kila mtu atakuwa tajiri, lakini ninaamini kwamba Mungu anataka kukidhi mahitaji yako. Amen. Na huo wote huo mtazamo wa kidini unanikasirisha sana, kwa sababu unaiba kile ambacho Yesu alikufa kwa ajili ya watu wake ili wao wawe nacho. Unaweza kufurahia maisha yako na huna haja ya kutumia maisha yako kuhisi hatia na mwenye kuhukumiwa kwa kila kosa dogo unalofanya. Sababu iliyomfanya Yesu aje ni kwamba sisi tulikuwa wabaya sana, tukiachwa peke yetu, kwamba hatutafanya lingine ila kufanya makosa. Na unaweza kuokolewa hadi kwenye mboni za macho yako na bado utafanya makosa, kwa sababu mradi tu una mwili wa mwanadamu hutafanya kila kitu sahihi kila wakati. Na nilijifunza uwezo wa kukiri neno la Mungu, na nafikiri nilitaja katika fundisho mojawapo, na yamkini nimelisema mara milioni 1 maishani mwangu. Mimi ni uadilifu wa Mungu katika Kristo. Na hilo huwafanya watu wa dini wakasirike. Unaona wewe ni nani? Hukuisikia hii sehemu ya katika Kristo? Mimi ni uadilifu wa Mungu katika Kristo, si katika mimi mwenyewe. Unatakiwa kujua tofauti kati ya wewe ni nani na unafanya nini. Sifanyi kila kitu sahihi, ila ninajua mimi ni nani katika Kristo. Na nikwambie kitu, ninajuta sana ninapofanya dhambi. Oh, ninajuta sana kwa sababu nampenda Bwana na sitaki kumuudhi, lakini tayari anajua kila kitu nitakachofanya kabla sijakifanya. Wewe humshangazi Mungu? Hakusema, oh, la, sikujua utakuwa namna hiyo. Tunafikiri, oh, nafikiri Mungu ameudhika. Tayari alijua kile ulichokuwa utataka kufanya kabla hujakifanya. Mungu hutazama moyo wa mwanadamu. Na ni wazi kwamba unaujali sana uhusiano wako na Mungu, ama hungekuwa unatumia siku nzima ya Jumamosi, siku yako moja kwa mbili kwa wiki za mapumziko hapa ukinisikiliza mimi nikikuhubiria neno la Mungu. Na kwa hivyo Mungu anauona moyo wako. Biblia inasema kwamba neno linapopandwa moyoni mwako, shetani huja mara moja na kujaribu kuliiba. Na njia mojawapo anayofanya hivyo ni unakuja na unasikia neno hili lote zuri, na alafu kabla ya kufika nyumbani unamkasirikia mtu unapojaribu kutoka kwenye sehemu ya maegesho. Jamani, Au unazozana na mtu kwenye meza ya vitabu juu ya ni nani atakayepata mfululizo wa mwisho juu ya upendo. Ndiyo, niliwaona wanawake wawili wakizozana kwenye meza ya vitabu juu ya ni nani atakayepata mfululizo wa mwisho juu ya upendo. Nikawa kama ni wazi kwamba nyote mna uhitaji. Unajua mwili ni mpumbavu tu, hivyo ndivyo unavyoweza kusema kuhusu mwili. Hivyo ndivyo unavyoweza kufikiri kuhusu mwili, ni mpumbavu tu. Lakini ninashukuru tuna hekima ya Mungu ndani yetu. Na nitawaambia ninashukuru kwa ajili ya nini. Ninashukuru sana kwa kusadikishwa na Roho Mtakatifu. Oh Mungu wangu, ninakumbuka wakati nilipokuwa naweza kuwafanyia watu mabaya na hata sikujua nilikuwa nafanya hivyo. Si sasa, yani wakati nitakapokuwa hata kwa kiasi kidogo nina mtazamo mbaya kidogo au sauti ya hasira kidogo dhidi ya mtu, ni kama ninajua hilo. Oh Mungu, samahani sana, samahani. Na kama natakiwa kumwambia huyu mtu samahani, nitamwambia. Usiogope kamwe kusema jamani, samahani nimekukosea. Na usitoe udhuru wa hilo, sema tu samahani nimekosea. Hilo litakuweka huru na litawaambia mengi sana. Na kwa hivyo nikaanza kukiri mimi ni uadilifu wa Mungu katika Kristo, nimetengwa na kufanywa kuwa mtakatifu kwa damu ya mwanakondoo. Hakuna silaha itakayofanyika juu yangu itakayofanikiwa, lakini kila ulimi utakaoinuka juu yangu katika hukumu nitauhukumu kuwa mkosa. Na nitawapatia orodha ndogo ya vitu. Hii ni kazi ya nyumbani, unaweza kulazimika kutengeneza yako kwa sababu hutakumbuka hii mara tunapotoka nje ya huu mlango. Sidhani hivyo, lakini je, kama kila mtu kila siku aseme kwa sauti, huna haja ya kuisema kwa mtu yeyote kwa sababu hataweza kuielewa, ingekufanya uonekane kama ulikuwa umejaa majivuno, lakini ni maneno. Maneno yana uwezo. Je, unaelewa hilo? Maneno yana uwezo, na kadri unavyozidi kuyanena ndivyo unavyozidi kuanza kuyaamini wewe mwenyewe. Kwa hivyo naposema nena neno, sisemi kuhusu kusema nitakuwa milionea na kuwa mkurugenzi wa kampuni hii. Ninasema kuhusu kunena juu ya wewe mwenyewe kile ambacho Mungu ananena kuhusu wewe. Kwa hivyo je, kuhusu hili, ninapendwa na Mungu, nimepakwa mafuta, nina talanta, mimi ni maalum na ni wa aina yake. Mimi siko hapa kiajali. Mungu aliniumba kwa mkono wake mwenyewe. Ninakuwa kiroho kila siku. Kila siku ninabadilika kutoka utukufu hadi utukufu. Najipenda mwenyewe. Najipenda mwenyewe. Najifurahia mwenyewe. Ninaenenda katika mapenzi ya Mungu. Ninasamehewa dhambi zangu zote kabisa. Mungu ana mpango mwema kwa ajili yangu. Nitafanya jambo kubwa kwa maisha yangu. Unaonaje hilo linge, yani kwa uzito, unaonaje hilo lingeanza kukubadilisha? Lakini yamkini kuna watu wachache sana hapa ndani wanaofanya hivyo. Ni wangapi kati yenu husema mambo mabaya kuhusu wewe mwenyewe kutoka kwa mdomo wako mwenyewe? Mimi ni mjinga sana. Sifanyi jambo lolote sahihi. Mimi ni mnene sana. Nyayo zangu ni kubwa kupita kiasi, pua yangu ni kubwa kupita kiasi. Ninajichukia. Natamani ningekuwa kama wewe, natamani ningekuwa hivi, natamani, natamani. Hutakuwa mtu mwingine kamwe, utabaki kuwa wewe. Kwa hivyo unatakiwa kujifunza jinsi ya kuupenda. Je, unaweza kuwaza jinsi maisha yako yangalivyoweza kubadilika kama kwa kweli ungejikubali mwenyewe na ujipende kweli kama tu jinsi ulivyo? Acha kujaribu kuwa mke wa mchungaji wako au jirani yako nyumba hiyo nyingine. Na unajua nimesimulia hadithi zangu zote, ninasema mimi sitawaambia kisha niache kuwaambia, lakini nilijaribu kuwa kama Dave kwa sababu kwa kweli yeye ni mpole na ametulia na mimi ni kama Jibu la Dave kwa kila kitu ni mtwike fadhaa zako, na unajua langu lilikuwa jaribu kulifikiria na uhakikishe linafanyika. Nashukuru Mungu siko hivyo tena, lakini si mzuri sana katika kumtwika fadhaa zangu kama alivyo yeye, na yamkini sitakuwa kamwe. Na unajua nini? Ni sawa. Unajua kwa nini ni sawa? Kwa sababu mimi niko vile nilivyo na ninabadilika upesi niwezavyo, na Mungu ananijua na anaujua moyo wangu.
Na unajua nini? Mungu ananipenda jinsi nilivyo. Na unajua, kusema kweli, hivyo ndivyo upendo halisi ulivyo. Unapomkubali mtu mahali alipo, kwa sababu unaamini kwamba anafanya anavyoweza kwa ajili ya mahali alipo sasa hivi. Hilo ndilo jambo ambalo linanivutia kuhusu Dave. Yeye anapenda haiba yangu ya ushari. Wakati mwingine nitasema ninajua nitakiwa kubadilisha hilo. Yeye ni kama, oh, tafadhali usifanye hivyo, usifanye hivyo. Yeye ni kama mimi ni burudani lake. Wakati mimi na Dave tulipokutana, nilikuwa ninaosha gari la mama yangu, naye alikuwa anajaribu kunionyesha mapenzi, na alisema, jamani, utakapomaliza kuosha hilo gari, je, unaweza kuliosha hili langu? Nikasema, kama unataka gari lako lioshwe, lioshe mwenyewe. Na alisema jambo lililofyatuka ndani yake lilikuwa, huyo ndiyo msichana anayemtaka. Kwa hivyo alitaka kuoa, alikuwa ameomba apate mke, na akafanya kosa moja kubwa. Alimwomba Mungu yule atakayempata awe mtu anayehitaji msaada. Na Mungu akamjibu ombi lake. Jamani, Mungu alimjibu ombi lake. Lakini akasema, nilijua mara moja kwamba nitakuwa changamoto, na nilipenda hilo. Na nilijaribu, sikutaka tu kuwa jinsi nilivyokuwa. Sikupenda sauti yangu, sikuvipenda hivi, sikuvipenda vitu vingine. Singeweza kuwa na nywele nyingi kwa sababu nywele zangu ni nzuri kweli, si nyembamba, lakini ni kama tu za mtoto mchanga. Na kwa hivyo nilitaka nywele ndefu na nilitaka kuwa na nywele za rangi ya shaba, na zangu zilikuwa kahawia, na nilikuwa nataka niwe na uzito. Unajua, siku zote sisi tunataka kitu tusichokuwa nacho na kamwe hatutakipata. Na kisha wakati mwingine huwezi hata kuwapenda wale watu ambao wana kile unachopenda kuwa nacho. Jamani, ni wangapi kati yenu wana wachukia watu wembamba? Je, hupendi tu wakati mtu mwembamba anaposema, oh, ni saa 11 na nimesahau kula? Yaani ninaweza kusahau watoto wangu mahali fulani, lakini sisahau kula. Na halafu unajua kulikuwa na wale akina mama bora sana, yani wangeweza kufanya kila kitu, kila kitu. Walipaka rangi, walishona, walikuwa na bustani, walitia mboga mkebeni, yani nilikuwa kama, na kile nilichokuwa nataka kufanya ni kukemea pepo na kuwahubiria watu. Jamani. Na hebu nikuambie, je, kuna mtu yeyote hapa ndani ambaye amechoka kupigana na yeye mwenyewe? Hata sijui jinsi ya kumwambia, kama hata kwa mbali uko katika hili eneo ninalozungumzia, hata sijui nikwambie ni kwa kiasi gani itakubadilisha na kubadilisha maisha yako kama utaelewana na kuwa na amani na wewe mwenyewe. Joyce, unawezaje kujipenda wenyewe jinsi inavyofanya? Kwa sababu unakuwa, unakuwa na unabadilika. Mathayo 5:48. Katika tafsiri ya Amplified Biblia inasema, kwa hiyo ni lazima uwe mkamilifu. Na hilo ni andiko la kutisha. Lakini sasa tafsiri ya Amplified inaelezea maana ya hilo: kukua katika ukomavu kamili wa kiungu katika akili na hulka. Kukua. Si kufika, bali kukua. Kama unataka kuwa vile vyote ambavyo Mungu anataka uwe, na kila siku unafanya uwezavyo kufanana na Mungu zaidi na zaidi. Na leo utashindwa, lakini kesho utaamka na kufanya tena. Unataka mapenzi ya Mungu. Unakubaliana na Mungu wakati anapokusadikisha juu ya jambo fulani maishani mwako. Lakini kama unahisi kuwa na hatia kila wakati, huwezi kukua. Je, kuna mtu yote anaelewa hilo? Kama unahisi kuwa na hatia kila wakati, huwezi kukua. Paulo alisema kwamba anakaza mwendo afikie ukamilifu, lakini bado alifanya makosa. Mtume Paulo alifanya makosa. Unajua maandiko Wafilipi 3:10 hadi 14, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake Na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake. Ndio inasema kama unataka kufanana na Kristo ni lazima upitie namna fulani ya mateso. Tulizungumza kuhusu hilo jana usiku. Ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Si kwamba nimekwisha kufika au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu. Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Dhambi zako zimelipiwa. Huna haja ya kulipa. Kile unachotakiwa kufanya ni kuamini tu. Tubu na kuamini kile ambacho neno la Mungu linasema. Lipokee na ukaze mwendo kufikia daraja lifuatalo la ukuaji. Maisha yako yote utakuwa unakuwa. Ninajua baadhi yenu, ni wangapi kati yenu wakati mwingine wanajiuliza kama wameokoka? Unafikiri, Mungu wangu, nawezaje kuwa nimeokoka na nifanye jambo hili? Yaani nina ndoto za kijinga. Yaani mara kwa mara ninaota ndoto na ninaamka nikifikiri, kweli mimi ni Mkristo? Paulo alichukua hatua ya imani na akasahau makosa yake. Hebu niwasomee jambo ambalo nafikiri mtalifurahia. Hii inaitwa hadithi ya safari ya hatia. Kwa kweli sikuwa nimepanga kwenda safari wakati huu wa mwaka, lakini bado nikajiona tu ninafunga mizigo haraka haraka. Safari hiyo ilikuwa haitakuwa safari ya kufurahisha, na hilo nilijua mapema kwamba kwa kweli haingeleta manufaa yoyote. Unaona, nazungumzia kuhusu safari yangu ya hatia kila mwaka. Nikapata tikiti za ndege za kwenda huko, natamani ningekuwa na kampuni za ndege. Ulikuwa mwendo mfupi sana kwa ndege. Nilichukua mizigo yangu ambayo haikuwa ya kupakiwa ndani ya ndege, kwa hivyo niliamua kuibeba mwenyewe wakati wote. Nililemewa na kumbukumbu nyingi sana za kile ambacho kiliweza kuwa. Hakuna mtu alinisalimia nilipokuwa naingia mahali pa kupandia ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa jiji la Majuto. Ninasema wa kimataifa kwa sababu watu kote ulimwenguni huja katika huu mji mdogo. Nilipokuwa naingia katika hoteli ya mwisho, nilitambua kwamba walikuwa watakuwa waandaji wa sherehe muhimu zaidi ya mwaka, sherehe ya mwaka ya huruma. Na sikutaka kukosa hilo hafla kuu ya kijamii, kwa sababu viongozi wengi wa huo mji wangekuwa hapo. Kwanza kulikuwa na jamaa ya imefanya, unajua wale walipaswa kufanya, ningekuwa nimefanya, ingeweza kufanya. Halafu ikaja jamaa ya nilikuwa. Yamkini unajua mbari ya natamani ningekuwa. Kwa kweli nafasi zingekuwako, zilikoswa na zikapotea. Lakini jamaa kubwa zaidi ya zote ingekuwa ile ya jana. Wao ni wengi sana hata hawahesabiki, lakini kila mmoja angekuwa na hadithi ya kuhuzunisha ambayo angesimulia. Kisha ndoto zilizoharibiwa hakika zingejitokeza, na ni makosa yao yangetuchangamsha na hadithi ya udhuru wa jinsi mambo yalivyokosa kufaulu katika maisha yao. Na kila hadithi ingeshangiliwa kwa sauti na usinilaumu, nilikuwa sina budi. Licha ya hayo, kama unaitaka hii hadithi, ukiingia mtandaoni na utafute The Guilt Trip Story, itajitokeza na jina langu. Kisha ndoto zilizoharibiwa hakika zingejitokeza, na ni makosa yao ingetuburudisha na hadithi. Nilisoma ile sehemu, sawa. Basi ili nifupishe hadithi yangu, nilienda kwenye hii sherehe ya kufadhaisha nikijua kwamba kwenda huko hakungekuwa na manufaa yoyote halisi. Na kama kawaida nilifadhaika sana. Lakini nilipokuwa nafikiri kuhusu hizi hadithi zote za kutofaulu zilizorudishwa kutoka zamani, ilinijia kwamba hii safari yote na sherehe za huruma zilizofuata mimi ningeweza kuzifutilia mbali. Nikaanza kutambua kwamba sikuwa na lazima ya kuwa pale. Sina haja ya kufadhaika. Jambo moja liliendelea kupita akilini mwangu, siwezi kubadilisha jana, lakini nina uwezo wa kuifanya leo iwe siku nzuri ya ajabu. Woo!
Siwezi kubadilisha jana, lakini nina uwezo wa kuifanya leo iwe siku nzuri ya ajabu. Ninaweza kuwa na furaha, shangwe, kutimilizwa, kutiwa moyo na pia kutia moyo. Nilipojua haya, niliondoka mara moja pale mji wa majuto na sikuacha anwani yoyote ya kupitishiwa ujumbe. Je, ninajuta kwa makosa niliyofanya hapo awali? Ndiyo. Lakini hakuna njia ya kimwili ya kuyarekebisha haya. Kwa hivyo kama unapanga safari kwenda katika mji wa majuto, tafadhali sasa futilia mbali nafasi zote ulizozihifadhi. Na mbadala yake funga safari ya mahali panapoitwa kwanza tena. Nilipapenda sana sana hivi kwamba wakati huu ninataka kuwa mkazi wa huko wa kudumu. Majirani zangu ninajisamehe mwenyewe na mwanzo mpya. Licha ya hayo, huna haja kubeba mizigo mizito huko kwa sababu ukifika tu mizigo inaipuliwa kutoka mabegani mwako. Mungu akubariki kwa kuupata mji huu mpya. Unaweza kuupata. Upo moyoni mwako mwenyewe. Na unapofika huko, tafadhali nitafute. Ninaishi katika barabara ya ninaweza kuvifanya. Sasa usiogope kuchukua hiyo hatua ya imani na kusema, je, kwa kweli hili ni kwa ajili yangu? Je, kwa kweli mimi sitahuzunika kwa siku mbili au tatu kila wakati nitakapofanya makosa? Je, kwa kweli nitaomba tu msamaha na kuupokea na kisha niendelee tu mbele? Hakika ni lazima nihuzunike kwa muda. Huna lazima kama kweli unaamini kwamba damu. Tazama, katika Agano la Kale dhambi iliweza tu kufunikwa. Na unajua kitu kinapofunikwa, kitu kibaya kinapofunikwa, bado unajua kwamba kiko hapo. Kwa hivyo ni kama kinakutesa na unaogopa mtu anaweza kukifukua na kukiona. Lakini katika Agano Jipya dhambi haifunikwi tena, inaondolewa, inaoshwa kabisa. Hakuna masalio yanayoachwa. Damu ya mafahali na mbuzi iliweza kufunika, lakini damu ya Yesu husafisha na kuondoa kabisa hata madoa sugu ya dhambi. Wimbo mojawapo wa zamani unasema kitu kuhusu kuondoa doa la hatia. Natumaini mnaelewa haya. Unaona, ninataka utoke hapa na mtazamo mpya. Ninajua nina kasoro zangu. Ninajua mimi hufanya makosa. Ninajua nitaendelea kufanya makosa. Lakini nampenda Mungu naye ananipenda mimi, na nitakuwa na uhusiano mwema na mimi mwenyewe. Nitafurahia kuwa na wakati na mimi mwenyewe. Na unajua nini? Kadri unavyozidi kujipenda ndivyo watu wengine watakavyozidi kukupenda. Amen? Kwa sababu utakuwa unapendeza kweli kweli kuelewana na wengine. Watu waliokomaa kiroho hawapotezi wakati wao na wakati wa Mungu kuhisi hatia juu ya kila kosa wanalofanya.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.